Wenye tabia mfanano niliishi.
Uhali gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Anaitwa Vanilla aka Spana, so toto la Mwanza ya huyu jamani balaa sana katika mziki wa Bongo Flava, ni mtunzi mzuri sana na ana melody nzuri ya kuimba. Huyu jamaa usije kama ulikuwa hujui, ametunga nyimbo nyingi za Alikiba. Kwa mfano ile Utu iliweza kufanya vizuri, mwandishi ni Vanilla aliandika wimbo huo akiwa nje ya Kings Music. So baada ya kumwandikia wimbo wa Utu, Alikiba akaona isiwe kesi, akaamua kumsaini ndani ya Kings Music. So this time around wanakutana na mlembo ambaye ana sauti nzuri kweli kweli, na naweza nikampa jina la Mhindi ambaye ni Mbongo, anayeweza kuimba nyimbo sana zile za Kihindi au so wamekutana pamoja Yammy pamoja na Vanilla. Yes, wimbo ni wa Vanilla akimshirikisha Yammy. As you know, Yammy ni msanii mzuri sana, anatoka katika lebo ya Nandy ambayo ni African Princess. So ni moja ya combination nzuri sana ambayo itatokea kati ya Vanilla pamoja na Yammy. Yes. Unajua Yammy ameweza kutoa wimbo na Mbosso, so ulikuwa ni wimbo mkubwa sana, lakini this time around ameamua abadilishe ladha, anakuja pamoja na Vanilla. So walionekana wakiwa studio siku ya jana hapo, waliweza kushare kupitia kurasa wake wa Instagram, sehemu zote mbili walishare, pia kwenye Kings Music pia nao wakashare pale, wakaonesha hao vijana wenye vipaji vikubwa kweli kweli kutoka hapa katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava. So tutegemee kuona ngoma ambayo itatoka itakuwa ni kubwa sana hapa nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla, maana ni vijana ambao wanazingatiwa sana katika game letu la Bongo Flava. Ukimtaja Vanilla basi umetaja Kings Music, ikiwa chini ya nguli wa mziki wa Bongo Flava si mwingine ni Alikiba. Yes, tukae kwa kutulia tusubiri ngoma hiyo ambayo itatoka hivi karibuni kati ya Vanilla pamoja na Yammy TZ. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia unaweza uka comment sehemu ya comment section. Chao.